Ibana, ukiwa ni mwezi mtukufu kabisa wa Ramadhan ambao tumeendelea kuanza na kwenda nao, tumekuwa tuna matukio mengi ambayo yanazidi kutokea haswa katika upande wa mitandao ya kijamii, kwa sababu life ina still kwenda, ina still going, inazidi kuendelea vile ambavyo ilikuwa inakuwa, lakini ni vitu fulani tu ambavyo vimekuja kuongezeka hapa kama utaratibu ambavyo ulivyo kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitu kikubwa ambacho kimeweza ku make headline bwana, siku kabla ya Ramadhani kuweza kuanza bwana, ni kuhusiana na Zuchu ambaye ni msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, lakini pia ni mkubwa pia kutoka kipande cha East Africa hapa, ambaye ameendelea ku make headline sana hivi karibuni kutokana na namna ambavyo aliamua yeye kuweza kufunguka mambo mengi sana ambayo aliamini kwamba ataweza kumweka wazi zaidi, lakini pia atamfanya pia moyo wake kuwa free, then anapoingia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan akafanya vitu vyake katika namna ambayo ni ya nzuri zaidi ya kumpendeza Mungu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unahitajika uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu ambaye amekupa uhai na vitu kama hivyo. So kwa Zuchu akaona ni bora kuweza kutoa yale mambo yake ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu, haswa katika akili yake, lakini pia hata katika moyo wake ambaye amekuwa akipitia kwa kipindi cha muda mrefu pindi ambapo akiwa yuko na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu familia ya Diamond Platnumz amekuwa nayo karibu zaidi, lakini kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea baina yao na amekuwa akiwafanya pia waweze kufarakana na vitu kama vile. So vitu hivyo bwana vimekuwa vikimkwaza sana Zuchu, ambavyo amekuwa akifanyiwa sana na familia ya Diamond Platnumz, tukianza na Diamond Platnumz, mama Diamond Platnumz, lakini pia na familia nzima, nikizungumzia kina Esma na watu wengine. So hii ni kitu ambayo watu wengi wameweza kushangazwa, lakini pia watu wengi wamechukulia kama ni positive na wengine pia kama kawaida wanachukulia kama ni negative, kwamba ni mazingira tu ya kuendelea kutafuta kukaa on trending mara nyingine, kwa sababu yeye kitu alichokifanya ni kuhakikisha kwamba anatafuta njia ambayo itakuwa ni bora zaidi ya yeye kuweza kuondoa au kutoa zile guilt ambayo yuko nazo au maumivu ambayo yuko nayo na vile vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua katika moyo wake kwa kipindi cha muda mrefu. So akaona ni muda sahihi kabisa wa yeye kuweza kuvitoa vile pale mwilini mwake, ili anapoingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi akafanya vitu vyake katika namna ambayo itakuwa ni nzuri zaidi na kuweza kumpendeza Mwenyezi Mungu wake ambaye amemjalia talent ambayo yuko nayo mpaka leo. Tumekuwa tukifuatilia mpaka leo, tumeendelea ku appreciate kile kitu ambacho anakifanya kwenye game. So sio uwezo wake, bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao ameweza kumbless Zuchu mpaka leo tunaona anafanya vizuri katika industry hii ambayo yupo mpaka sasa hivi, nikizungumzia industry ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Zuchu bwana ameweza kuelezea mambo mengi sana na kuweza kuielezea lifestyle yake kubwa sana ambayo amekuwa akiishi akiwa yuko na Diamond Platnumz, kwa sababu toka anapoanza mahusiano na Diamond Platnumz kuna vizingiti vingi sana viliweza kuonekana ambavyo yeye alikuwa anavihisi kwamba huenda vitaweza kuisha kwa muda mfupi, kwa sababu huenda hajakuwa ni karibu sana na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu. So pindi ambapo wameanzisha mahusiano ya kimapenzi takriban kama miaka 3 iliyopita hivi, vitu vingi vikaanza kuibuka. Familia kama familia, kuna pande ambayo imekuwa ikimsupport na pande nyingine pia imekuwa ikimdidimiza. Hahitaji kuweza kuona kwamba Zuchu ana uhusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu wanaamini kwamba bado hadeserve kuwa na Diamond Platnumz, hadeserve kuwa mke wa Diamond Platnumz kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kutokea. So yeye amekuwa akipokea mambo mengi sana ambayo amekuwa akimuumiza sana, kwa sababu kuna kipindi ambacho unakuta anaweza akatukanwa, lakini pia anaweza akafanyiwa vitendo ambavyo kiukweli vinakuwa vinaumiza kwa asilimia kubwa sana, kutokana tu na yeye kuwa karibu na Diamond Platnumz katika upande wa kimahusiano, kwa sababu for the first time anavyoelezea kwamba anapoingia Wasafi always alikuwa anapewa ile love ambayo ni kubwa sana kwa wote, familia yote, kwa sababu tu alikuwa amekuja kama artist ambaye anahitaji kufanya kazi na Wasafi Record Label ili kuweza kuongeza Kipato chake, lakini pia kusababisha pia record label kuwa kubwa zaidi na kuendelea kutengeneza maokoto ambayo ni shazi sana. So kadri siku ambavyo zimekuwa zikienda, amekuwa akiface zile challenge ambazo ni kubwa sana, kama kuweza kuambiwa pia hata na mama yake mzazi wa Diamond Platnumz kwamba yeye astiki tu katika masuala ya kibiashara na Diamond Platnumz, sio kustiki katika masuala ya kimahusiano, kwa sababu kwanza hawaendani Diamond Platnumz na Zuchu. Zuchu hawaendani kabisa na Diamond Platnumz, lakini mtu ambaye anaendana na Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna ambaye alishaikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma kidogo, na akafanikiwa kuweza kupata pia mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. So mamake Diamond Platnumz pia hajaweza kuweka bless au zile baraka katika hili swala ambalo la Zuchu. That's why tumeweza kuona kwamba limekuwa likipitia changamoto nyingi sana, migogoro imekuwa ni mingi sana, ugomvi umekuwa ni mwingi sana, lakini still wamekuwa wakijikongoja hivyo hivyo kuweza kwenda. So zile husda ambazo ziko nyingi baina yake, Zuchu ameshindwa kuzivumilia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu zimekuwa zikiendelea kumfanya pia asiwe free kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana sometimes amekuwa akilalamika kwamba kuna kipindi ambacho kinafika hata Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akionyesha dharau kubwa sana kwake, kiasi kwamba Diamond mwenyewe anakuwa anakosa ile confidence na uhuru pia wa kuweza kujielezea hata kwa ndugu zake ambao wako Wasafi pale pale. So hii ni kitu ambayo imekuwa ikimkata sana na mwisho siku ikimfanya pia ashindwe kuwa Zuchu yule ambaye watu wanakuwa wanamjua. Anakuwa Zuchu ambaye hana confidence akiwepo mbele za wale watu, kwa sababu wanaamini kwamba wamemzidi kila kitu na yeye bado ni mtoto ambaye ana struggle kuweza kusurvive kwenye hii kitu. Na hii pia ni kwa sababu ya kwamba Zuchu ametoka katika familia ambayo bado financially hawako vizuri sana, nikimaanisha familia ya kawaida, na alikoenda basi ni familia ambayo tayari wameshajipata na maokoto pia ni shazi sana. So kupokelewa kwake kunakuwa kunapokelewa kama vile yeye ni underdog, kwamba ni mdogo zaidi kuliko wengine, na hicho ndo kitu ambacho kinaendelea kumfanya zidi kuumia sana, japokuwa imekuwa kama ni chachu kwake pia kuweza kuwa busy sana, kuweza kutafuta maokoto kwa hasira sana, ili kuhakikisha kwamba hii hali ambayo anaipitia basi siwe kwamba ndo hali ambayo ni temporary, iwe permanent, I mean, iwe permanent kwa muda wote. Ndio maana kitu ambacho ana fight ni kuhakikisha kwamba anatafuta maokoto kwa juhudi zaidi ili kuweza kuchange situation na kila mmoja akamrespect kwenye kile kitu ambacho anakifanya kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Haya maneno bwana yameweza kuibua pia hisia kali sana, haswa kwa wanafamilia wenyewe. Wameweza kuona kwamba kuna namna ambayo Zuchu bwana ameweza kuwakosea kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hata kama wao wanakosea kama binadamu, basi ilibidi wawe wanawaface wao kama wao, ili waweze kusolve mambo yao ndani kiundani, kwa sababu masuala ya kutoa siri ambazo ni za ndani nje, basi obvious unakuwa kama vile unaharibu na hiyo sio maana ya familia. Familia ni kumaanisha kwamba unaweza kulisolve jambo likaishia tu ndani kwa ndani bila kutoka nje, na wengine pia wakawa hawajui ni nini ambacho kinazidi kuendelea baina yenu wawili, au kama ni familia kubwa baina yenu kabisa. So japokuwa amekuwa akilalamika kwamba anapitia hizo situation ambazo zimekuwa ni hard sana, kama za kusemwa, za kutukanwa, lakini pia za kudhalilishwa sometimes kutokana na namna ambavyo alivyo, lakini pia kipato chake ambacho yuko nacho, lakini pia kuwa sababu tu ya kuwepo na mahusiano na Diamond Platnumz imekuwa kidogo ni ngumu sana, kwa sababu obvious tunajua kwamba mawifi ni watu ambao waga wapendi sana vitu kama hivyo, ni watu wa kuongea sana sana sana. So hivyo ni vitu ambavyo vipo always katika familia nyingi sana, kuweza kuona mawifi wakiweza kumsema kwamba ufai, umfanye vizuri, umtengeneze vizuri na vitu kama hivyo, lakini sometimes inakuwaga ni kwa kujenga tu. So kwa Zuchu hii ni vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza sana na amekuwa akivivumilia kwa kipindi cha muda mrefu, lakini akaona kwa kuwa anaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaona ni bora aweze kuviaddress kwa watu ili aweze kutoa Yale maumivu au machungu yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo amekuwa akisumbua sana katika moyo wake, kaona bora awe free, then anapoingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan awe ni mtu ambaye ni mwingine zaidi, awe ni mtu ambaye amejitengeneza katika namna ambayo inakuwa ni tofauti zaidi, na mwisho wa siku awe karibu na Mwenyezi Mungu wake ambaye amemjalia kila talent, amemjalia afya, lakini pia na uzima mpaka siku ya leo ambao tunaendelea kumuona anazidi kufanya na kuexcel katika career yake ambayo yuko nayo. So hii ni kitu ambayo kwa Zuchu akaona ni bora address kwa watu ni namna gani ambavyo amekuwa akipitia zile changamoto nyingi sana, haswa katika familia ambayo yuko nayo, hii familia mpya, nikizungumzia familia ya Wasafi Record Label au Wasafi Family, au sio bana? So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikimfesi sana, lakini tukitrace back kidogo, hata mama yake pia amekuwa ni mtu ambaye akimuinsist sana bora awe ni mtu ambaye ni makini sana, haswa katika haya mambo, kwa sababu yupo katika familia ambayo wako financially vizuri zaidi, so nguvu kubwa wanayo. Kitu ambacho anahitajika ni kuwa smart zaidi pindi ambapo anakuwepo yuko na Diamond Platnumz, ili aweze kuondoa vitu fulani ambavyo vinakuwepo sio sawa sometimes, na kuweza kuishi maisha yake ambayo anaweza kawa bora zaidi na yakaweza kuwa ya furaha zaidi kuanzia sasa hivi mpaka kipindi ambacho kinakuwa nakuja. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.